Hapa nipo katikati kabisa ya kijiji cha Nambecha kilichopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, na ni eneo ambalo limeathirika kwa kiasi chake na wanyama waharibifu na wakali.
Kwa kweli hili wimbi linatukwaza kupita kiasi na linatupa shida kwa kiasi kikubwa, kwa jinsi tunavyojaribu kupambana na maisha, lakini nafikia hatua tunakwama.
Nikiwauliza hapa, hii migogoro imeanza lini? Miaka 20 iliyopita ilikuwepo, imeongezeka sasa. Ni matokeo ya watu kukaa na kufanya shughuli nyingi zaidi kwenye eneo la tembo. Ni la tembo, njia za tembo mnazijua, maeneo ya tembo mnayajua katika WMA yenu. Waambieni watu wasiende kulima huko.
Tuta launch operation maalum za kulinda maeneo haya ya hifadhi zetu mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Tutaenda mpaka huko kwenye hizo WMA zenu, kwa sababu na watu wamelima kwenye WMA na wanafanya shughuli kwenye WMAs. Kwa hiyo tutakamata mifugo yote ambayo tutaikuta huko, tutaipiga fine na tutaitaifisha.
Ni takribani juma moja hivi watafiti na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori nchini TAWIRI kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii yenyewe, TANAPA, TAWA pamoja na halmashauri za maeneo husika wameweka kambi katika maeneo haya ya vijiji.
Wanafunzi wameweza kuelewa vizuri njia zote ambazo ni rafiki za kufukuza tembo.
Mavi ya tembo yale ni dawa ambayo inaweza kusaidia mtu ukavuna mazao yako bila matatizo ukichanganya na pilipili. Kwa hiyo unaanza kwanza kutafuta mavi ya tembo. Kama tembo hamna mavi ya tembo yale huyapati kwa wingi, chukua mavi hata ya kuku ama chukua mapumba ya mpunga.
Nafikiri katika kukabiliana na tembo kuna njia ambazo sio rafiki. Kwa mfano, katika maeneo mengi tumeona wananchi wengi huwa wanatumia sumu kuua tembo. Kwa hiyo wananchi wanaona kumbe ukitaka kuondoa tembo kwenye maeneo yao ni kutumia njia kama hizo sumu. Kuna njia nyingine za kuua. Sasa hizo mara nyingi tunasema ni njia sio rafiki, maana tunataka mnyama yule aishi.
Mbinu zote hizi zilizofanyika hapa, zilizofundishwa kwa hawa VGS ni mbinu ambazo zimetokana na matunda ya utafiti. Hivyo basi tunasema kwamba utafiti huu umeonyesha mafanikio katika sehemu mbalimbali za Tanzania zenye shida kama shida walizonazo katika hizi wilaya za huko kusini mwa Tanzania.
Kabla ya mafunzo hayo, wananchi walikuwa wanajihami kwa kutumia vitu mbalimbali. Kwa mfano, walikuwa wanatumia majembe kupiga, lakini kuwafuata, kutumia moto, kutumia nini. Lakini nina hakika baada ya mafunzo hayo watatumia maelekezo hayo walioelezwa na wataalamu.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani ya dhati kwa serikali kwa fursa hii ya kutuletea wataalamu ya mafunzo namna ya kufukuza hawa tembo. Na isitoshe, ningependa sana serikali katika hilo ingeweza kufanya hili zoezi kabla ya kilimo kuanza, ingeweza kusaidia sana kuokoa baadhi ya mazao ambayo mpaka sasa asilimia kubwa wananchi mazao mengi yameliwa na wanyama waharibifu aina ya tembo.
Tueleze sasa faraja ulionayo kuona hatua hii ya wataalamu kufika hapa na wakiendelea kutoa darasa hapo kwa wananchi, lakini kupitia wale askari wa wanyamapori katika maeneo haya ya vijiji.
Wakajaribu kuifanyia kazi hiyo mbinu mbadala ambazo tumepata, kwa mfano ya kutengeneza tofali, ya kutumia baruti, kutumia mabomu, kutumia honi. Wakizifuata hizo njia, nadhani tatizo hilo litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa katika mazingira yetu.
Ama kweli kama tembo yuko jirani, kwanza na uhakika watakimbia, sauti yake ni kubwa mno.
Kwa haraka haraka unaweza ukafikiri ni mlipuko wa bomu, lakini la hasha, huu ni mlipuko wa moja ya zana ambazo zimefundishwa kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya kufukuza wanyama wakali na waharibifu katika maeneo haya ambayo yameathiriwa kwa kiasi chake na wanyama hawa kutoka maeneo jirani ya hifadhi ambazo zinazunguka maeneo haya. Mimi ni Doto Kadosho, EATV saa 1.